Hivi tufikirie, mimi na nyinyi tunasikia kiu ya juisi, ya soda, sijui maji ya baridi au maziwa, tunakula kupitia neema ya Allah aliyotugea, lakini wale kule wanakula kupitia mipira. Mimi na nyinyi tukisikia haja tunakwenda chooni, haja ndogo inatoka sehemu husika, haja kubwa inatoka sehemu husika, lakini wenzetu haja ndogo inatoka kwenye mipira, haja kubwa inatoka kwenye mipira, kula wanakula kwenye mipira. Tunalichukuaje hili jambo? Tunauchukuaje uzito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mimi kwa kweli nimewapenda na nawashukuru, yani nimewapenda. Ni kwanza kuna kitu mmenifundisha, naona kama kuna kijimani kidogo kimeniingia, na naahidi ipo siku nitakuja shuleni, kwa sababu idea yangu ni professional afya. Huwa natembelea shule nyingi. Alijazali nilikuja mwaka mmoja tu, lakini sikufundisha. Naijua ile shule ilipo. Mungu anisimamie nije niwatembelee. Nimewapenda, na viongozi wanapowakumbusha neno la Allah, kuweni makini, kwa sababu nina imani sio nyinyi hapa mliokuwepo, wapo wengine walitakiwa tujumuike nao kwa siku hii ya leo na hii safari, lakini shetani amewachezea. Ndio ustazi, bwana mimi tumbo linaniuma. Ustazi hawezi kukulazimisha, anakuacha. Tambua pale unapokumbushwa jambo la Mwenyezi Mungu, amka, mpende mtu huyo. Hakuna kitu chochote isipokuwa ni Allah. Mungu anatisha. Hivi unaweza ukabeba ndoo tatu za mchanga, chukulia mawaidha, weka mguu wako, alafu mimina zile ndoo, angalia uzito wa zile ndoo tatu, alafu fananisha. Kaburi ni futi 6 upana, futi 6 urefu, mchanga unayetoka pale ni tani 7. Vipi wewe unayelala pale unayefukiwa na tani 7, hali ya kuwa uhai wako uliona ndoo tatu nzito? Kwa mfano Jumatatu pana watu kule juu mliowaona, kuna hodi wengine wameingia, sio wazee wale, ni wanafunzi, ni mabinti miaka 14. Jumatatu wanaingia miaka 10, miaka 9, miaka 4, mpaka vichanga wanaletwa kwenye kemo na mionzi Jumatatu. Hivi tunamshukuru, tunamwambia nini Mwenyezi Mungu? Mungu awalipe, nawapenda sana, asanteni.